Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vyanzo vya maarifa ni vingi. Chanzo cha maarifa ni neno la Mungu. Uwe mtu kujifunza neno mara kwa mara. Tafuta maarifa. Najua watu wasomagi neno la Mungu. Najua watu ni wavivu kusoma neno la Mungu. Lakini hichi kitabu, this book, kila kitu kipo kwenye hichi kitabu. Hakuna jambo ambalo unalipitia duniani kwenye Biblia halipo. Hakuna changamoto ambayo unaipitia jinsi ya kutoka kwenye hiyo changamoto Biblia haijasema. Kila changamoto ipo kwenye Biblia. Kuna kipindi fulani mimi nilikuwa nasoma darasani, ninaposoma nilikuwa ninasoma twice. Yaani mwalimu anaponifundisha concept, ile concept inaenda kwenye Biblia moja kwa moja. Kuna maarifa ya ajabu, neno la Mungu. Jaa maarifa. Shetani hamuogopi mtu ambaye una maneno mengi afu akili una. Maneno mengi maarifa una. Unaweza kuona mbwembwe, Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Rafa, lakini maarifa hayapo. Mbwembwe nyingi lakini huna maarifa. Shetani hakuogopi. Shetani anamuogopa mtu mwenye maarifa. Mwenye maarifa anajua how to conquer, namna gani ya kumshughulikia. Ndio maana hata kwenye maombi maarifa ni ya muhimu hata kuliko maombi. Unaingia kwenye maombi unaongea pumba lisali moja, unaomba vibaya, Mungu ajibu. Ndio maana Biblia inasema hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Maana yake maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo muombaji anaomba jinsi apendavyo Mungu. Roho Mtakatifu anajua kuomba jinsi apendavyo Mungu. Wewe hujui kuomba kama apendavyo Mungu. Unaomba unakosea kosea, ndio maana upokei. Yakobo anasema mnaomba vibaya. Sasa maarifa kazi yake ni kukusaidia uombe vipi. Kuna namna ya kumapproach Mungu, usiende kichwa kichwa. Kuna saa Mungu amekasirika alafu unaendaenda. Kwa mfano, unajua Mungu ana sura nyingi. Yeye ni Bwana mabwana, yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Bwana wa majeshi, lakini pia ni mkurugenzi. Mungu ana vyeo vyote, lakini pia ni baba. Haleluya! Lakini pia ni rafiki. Unapoenda kwa Mungu, unaenda kwa Mungu kama nani? Binafsi napenda kwenda kwa Mungu kama baba. Mimi nikushauri usipende kwenda kwa Mungu kama mfalme au kama Bwana wa majeshi. Utaruka vichura. Unafika pale Bwana wa majeshi, hujatoa zaka kwenda chini. Lakini wewe uko perfect wewe. Umetoa zaka lini? Nenda kwa Mungu kama baba. Haleluya. Baba anasema ni mwanangu, sasa nitafanyaje? Akinyea mkono hatukati mkono. Ni mwanangu. Baba, mimi ni mkosaji. Baba, mimi sijakamilika. Mimi ni mdhaifu, nimekuja kwako. Usiende kwa Mungu kama mfalme. Mfalme, Bwana mabwana, ninaomba hela. Wewe njoo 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 kwa kichula, juu chini, juu chini. Haleluya. Kuna watu dakika 3 wanaomba, ameabudu, ameshukuru, amekemea, kila kitu, analala. Dakika ngapi? 3. Utafanana na mtu ambaye anaomba masaa 3. Mtu anaomba masaa 6. Kuna maombi, kuna watu wanaomba siku nzima. Mtafanana? Nilikuwa nasikia ushuhuda wa Moses Kola. Yule mzee anakuambia alikuwa anapiga magoti. Akipiga magoti 3 hours. Amepiga magoti 3 hours. Yule mzee alikuwa na nguvu za Mungu, sifanye mchezo. Nakumbuka mkutano wake mmoja nimehudhuria tukiwa wadogo, watu wamepanda kwenye miti wanamsikiliza. Alisema tu yo, hajakemea hapo. Akisema tu yo, mapepo yanalipuka watu. Amesema tu yo, spend a lot of times kwenye maombi. Masaa 3 amepiga magoti anaomba. Wewe unaomba masaa mangapi? Kuna watu utasikia bwana, mimi sina karama ya maombi bwana. Kuna watu wana karama ya maombi. Hapana, kila Mkristo lazima uwe mwana maombi. Unajilazimisha kuomba. Unapoomba nguvu za Mungu zinakufunika. Mwaka 2008 nilisoma kitabu kimoja cha Mwakasege, amefundisha maombi ya muda mrefu. Akasema at least lisali moja. Nikaanza kufanya, nikaanza kupractice. Nilikuwa na ile saa kimulimuli, naingia kwenye maombi nategesha saa, sikatishi maombi mpaka saa moja limekatika. Nategesha saa yangu pale, nimeanza maombi saa 7:30. Najua hapa nakata maombi saa 8:30. Naanza pale. Nitaomba, ninaangalia, nipiga dakika 20. Naendelea tena. Naendelea mpaka lisaa liishe. Mara ya kwanza nilikuwa naona ni tabu, naona kama ni kazi. Lakini baadaye nikajikuta nazoea. Nikaanza kupiga masaa 2. Nikaanza kupiga masaa 3. Leo hii ukiniambia niombe masaa 3 2 na shandalize.
Rapashekerepotasat. Ni kitu cha kawaida sana. Lakini mwanzoni ilikuwa ni shughuli, nikaanza kujifanyisha. Na wewe unataka kuomba, anza kujilazimisha. Jifanyishe mazoezi, omba. Usipoomba nguvu za Mungu haziwezi kuwa na wewe. Unapoomba nguvu za Mungu zinakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kipindi ilikuwa 2008, niko shule ya msingi. Niko shule ya msingi. Nilikuwa very powerful. Nilikuwa nikianzisha maombi pale shuleni, mapepo yanalipuka. Niko mdogo. Hawakujua siri. I'm spending a lot of time kwenye maombi. Hallelujah. Nilikuwa nafanya mchezo wala naambia kesho naombea saa 7 kwenye mitihani yenu. Nimefunga siku 3. Nakula jioni. Alafu nakuja kwenye maombi. Nimeomba muda mrefu. Nikifika pale, nikimbandikia mtu mikono chini. Nikimbandikia mtu mikono chini. Mtu mmoja akaniambia naogopa kama mkono wako kwako kana nini? Siri na spend time kwenye maombi. Mwimbaji yeyote ambaye haombi ni tofauti na mwimbaji anayeomba. Wewe unaweza ukishika mic hapo utagundua ambaye haombi na ambaye anaomba. Kuna mwingine akiimba wingu liko mbali. Haleluya. Kufunga. Ukipata muda fanya maombi ya kufunga. Unapofunga, kufunga pia ni source ya nguvu za Mungu. Sasa mimi ni mwalimu. Sisemi ukafunge siku 40 ukate moto. Anza na saumu rahisi. Omba kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Binafsi napenda ninene kwa lugha zaidi kuliko kuomba kwa Kiswahili. Wewe ambaye unene kwa lugha, kama ungejifunza faida za kunena kwa lugha, ungetamani kunena kwa lugha. Dakika 5 hivi tuombe, naomba kama dakika 5 hivi tuombe. Okay, sasa nataka hivi. Jumapili iliyopita tuliomba hapa, walipokea watu wachache sana. Nikagundua kuna watu wengi, labda nilikuwa nimefundisha kuhusu kunena kwa lugha nikachimba in deep, lakini watu wengi walikuwa hawajaelewa, ndio maana hawakudaka. Lakini na kuna watu walijazwa, nguvu zitashuka hapo ulipo, na kama kuna mapepo yatatoka. Kila tuombalo, kila tutakalo, matarajio yapo kwako. Kila tuombalo, kila tutakalo, matarajio yapo kwako. Mapenzi yako yatimie, ufalme wako uje, iwe utakalo duniani. Mapenzi yako yatimizwe. Haya, nifuatishe maneno haya sasa. Nifuatishe maneno haya. Na nguvu za Mungu zimeshaanza kushuka, ninaona wengine wameanza kupokea. It's up to you. It's up to you. It's up to you. Nguvu za Mungu zipo. It's up to you. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako. Karibu Yesu, uingie kwangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie, nijaze, nijaze, leo nijaze, leo nijaze, nisaidie niweze kuzungumza kwa lugha mpya, niweze kunena kwa lugha mpya, lugha za malaika, maana ni ahadi yako katika jina la Bwana. Kama siku ya Pentekoste, roho shaka, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, rabo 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 rabo. Usimwangalie mtu, usimwangalie mtu, funika macho yako, funika macho yako, funika rabo kata yeke mota sata linda rabo. Endelea kunena hiyo lugha, hiyo lugha imekuja, usizuie, endelea, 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 endelea.
Nikilikabili hekalu lako.
Ahadi yako, ahadi yako.